Mwenyezi Mungu aweza akaleta jambo jingine baada ya kuachana, kwa sababu wanadamu huwa wanaachana wakati bahari imechafuka, na tabia ya bahari haichafuki milele. Bahari huchafuka, wa baada fataratin yasira, bahari hupoa. Sasa bahari inafaa ipoe wakati huyu mwanamke hajatoka humu ndani. Ikiwa umemwacha mkeo hapa Kahama kwa mfano, na kwao huyu mkeo huyu ni Mtwara, yaani umemuoa Kahama, mnaishi Kahama, lakini nyumbani kwao Mtwara. Haya, baada ya kumpa talaka ukamtia mateke na magumi, akenda zake Mtwara. Baada ya muda ile bahari imetulia na yule shetani kashaondoka. Sasa uamtaka mkeo. Unajua gharama ya kutoka hapa mpaka Mtwara na maisha, si ndio mnaona mnasema vyuma vimekaza. Unaweza kukaa unamhitajia mkeo, lakini huwezi kufika Mtwara. Na yeye madhali kashafika kwao, hata ukasema nimekurejea, na yeye pengine anatamani kurejewa, atakutilia uzito kidogo ili ahakikishe kweli huyu kanirejea ananitaka. Atakwambia siji, kama wataka njoo wewe huku. Lakini kama hukumfukuza ndani, yuko pale pale na we uko pale pale ndani. Mida ya jioni umepumzika kwenye sofa, unakunywa kunywa kahawa baba yangu, lakini mama huyu ametoka bafuni kuoga, ana kile kijiguo cha kuoga tu, anaingia ndani anatoka na kiguo cha kuoga. Mnajua nguo ya kuoga watu wote hapa, na wewe unasoma gazeti. Baada ya muda utainua macho, utakuta kuna magazeti mawili. Kuna gazeti hili na yeye vile vile amekuwa gazeti la pili, lakini gazeti yeye atakuwa na maana kuliko gazeti hili, na mambo yatakwenda vizuri. Wasitolewe kwenye majumba na wapewe huduma kama wake, ili bahari ile ikija ikitulia ni rahisi kuendelea kufanya uvuvi ule wa samaki. Hivi ndio sheria inavyosema. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.